Ndugu na majirani wa familia hiyo wanasema siku ya mwisho mtoto huyo alitoka nyumbani majira ya saa 11 jioni kwa ajili ya kupeleka nguo za shule kwa fundi, lakini tangu hapo kuonekana mpaka mwili wake ulipookotwa ukiwa umetobolewa jicho na kusagwa unyayo.
Tukaanza kutafuta kuanzia hiyo Jumapili, Jumatatu mpaka tulipompata siku ya Ijumaa jioni akiwa amefariki. Japo katika uchunguzi wa kipolisi ilionekana alipigwa na kitu kizito kichwani na jicho la kulia limenyofolewa kabisa, alafu na kidole na mguu wa kulia umekatwa, ile kanyagio lote alipo, na naonekana alipigwa fimbo nyingi mwilini. Tatizo la pete lilikuwepo, lakini mtoto alikataa kwamba yeye hajachukua pete, na sisi tulipoenda kuongea na ile familia walisema pete ilikuwa ya kawaida tu na sisi tulishaachana nayo. Kwa hiyo sisi tukaikabidhi serikali. Nafikiri wale jamaa wameshikiliwa na vyombo vya dola, hao sasa walikuwa waliofuatilia pete.
Kufika kazini, nafika tu wananiambia, "Edita, yule mtoto wako amefanyaje? Amefariki, wamemleta hapa, ameletwa na gari la polisi." Nilikimbia chumbani nikasema, "Mungu uko wapi? Mbona umetuacha watoto wetu wanauawa kikatili?" Nikasema huyo mtoto alikuwa katika kipindi gani? Nikalia sana kama vile nimefiwa na mwanangu.
Kutokana na matukio ya ukatili kwa watoto kuongezeka mkoani humo, baadhi ya wanafunzi wenzie na marehemu wameiomba serikali kuwawekea mazingira ya rafiki kwa ajili ya usalama wa kwao.
Tunapokuwa tunaamka asubuhi na mapema kwenda shuleni. Kwa njiani unaweza ukakutana na watu wenye nia mbaya, wanaweza wakatuzuru.
Tunaomba serikali ituongezee ulinzi kwa sisi wanafunzi wote pamoja na walimu wetu pamoja na wanafunzi wote kwa kike na wa kiume.
Wakristo na jamii nzima tunaalikwa tumjue Mungu, tunaalikwa tumpende Mungu, tunaalikwa tufundishe imani na kuishika, na kwa kufanya hivyo matukio ya ukatili yatapungua katika jamii yetu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe anasema jeshi bado linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo linalohusisha imani za kishirikina.
Lakini kijana ambaye anasoma naye shule ametuambia ukweli kwamba hakwenda center, alivuka barabara hapa, siku na daraja, akaenda kwenye ikiwa inaelekea huku na aliongea naye. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vina utata mkubwa. Sasa upelelezi utatuonyesha ni kitu gani kilichotokea. Na tunajiuliza kwa nini mguu usago upondo pondo mguu usago usago mguu. Kama ni ajali ni hit and run, ingegonga tu na kuondoka, lakini kwa nini mguu usago usago kiasi kwamba watu walifikiria kwamba labda mguu unyayo umekatwa, lakini hujakatwa unyayo, lakini umsagwa saga sana unyayo. Na jicho hapa ilikuwa haionekani jicho kabisa, likawa limeingia kwa ndani, ndio maana akasema jicho limetolewa, lakini kumbe jicho limepondwa. Sasa jicho na mguu na jicho ni kitu gani? Kama ni ajali tunaamini kama ingekuwa labda ni ubavu upande ule labda amegonga na gari imeandikwa kule. Sasa kwa hiyo tunaendelea na upelelezi, upelelezi utatuonyesha ni kitu gani kilichotokea. Lakini
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.